Chama cha NARC Kenya tawi la Isiolo limefanya kikao chake kikiongozwa na Paul Gichuki ambaye ni katibu mratibu wa chama hicho humu nchini. Wanachama hao wamepigia debe kiongozi wa chama hicho Martha Wangari Karua kuwa kinara mrengo wa Azimio.
Tuko Isiolo na tumekuja kuamsha chama chetu tukijitayarisha kwa mwaka wa 2027 kuingia kwa uchaguzi. Na Kikenya tumeamua tunataka uongozi bora, kama vile mwito wa chama chetu ni uongozi bora, na tumeamua kwa sababu Kenya ile kitu iko haina wakati huu ni uongozi bora, kwa sababu rasilimali ya Kenya tunaona Mungu ametupatia rasilimali ya kutosha kila mtu, lakini ile kitu ambayo imekosa ni uongozi bora. Tumeanza safari ya hiyo ya kutafuta uongozi bora ambao tunafikiria kilele yake itakuwa mwaka wa 2027. Ndio tuko hapa kujaribu kutayarisha ground hiyo ya kutafuta uongozi bora. Msimamo wa NARC Kenya kwa hiyo report ambayo inaitwa NADCO report ni kwamba NADCO report ilianzishwa ndio iangalie masilahi ya Mkenya, lakini kwa wakati huu vile tunaona katika NARC Kenya, hiyo matarajio yote ambayo ilikuwa inaongozwa na kitu inaitwa cost of living, gharama ya maisha ambayo haiko kwa meza wakati huu. Tunaona hiyo NADCO report haina faida kwa Mkenya, na sisi hatuna kwa hiyo njia, hatuko kwa hiyo njia ya NADCO report. Tunasema iendelee, lakini kwa sasa vile maoni yetu ni kwamba hiyo report inaangazia tu masilahi ya wakubwa, kwa sababu ni vyeo vinatengenezwa na hiyo report. Kwa hivyo kama NARC Kenya hatuko hapa kwa wakati huu. Bado Waazimio bado tuko, lakini tunasema nyumba yetu ya NARC Kenya ambayo tunaitayarisha kuingia, kila mtu aingie kujitayarisha hiyo njia ya safari ya kutafuta uongozi bora. Tunasema NARC Kenya inaenda kivyake. Tuko kivyetu sasa na tunajipamba.
Naitwa Mheshimiwa Salesio Kiambi, MCA wa NARC Kenya katika Isiolo County, Wabera Ward. Kenya nimekaa kwa NARC Kenya karibu miaka 20. Nimechaguliwa na NARC Kenya kutoka mwanzo mpaka leo. Niko kwa NARC Kenya, sijawahi toka, na kwa sababu ya kwamba mimi naamini chama ya NARC Kenya ni chama ya kusema na kutenda. Kwa hivyo sasa ndio unaona mimi sikuangi nikimangamanga hapa na pale kama wengine. Wananchi wote wa Isiolo wajiunge na NARC Kenya kwa sababu ndio chama ya kusema na kutenda, na hiyo ni mzuri kwa sababu kwa sahi wajue president wetu atakuwa NARC Kenya 2027 kwa sababu Raila anaenda kwa hiyo kiti kingine ya juu, yani kubwa kuliko hata ya president ya Kenya, na kwa hivyo tutaunga mkono Martha Karua juu chini mpaka aweze kupata hiyo kiti. Na pia kama vile mnauliza kama ametoka kwa muungano ya nini Azimio, hajatoka. Tutaungana na chama yoyote ile itakuwa manifesto yake ni kama yetu ya NARC Kenya. Hiyo tutaungana pamoja na tuendelee kufanya kazi pamoja. Ya kuandikisha wanachama, tutakuwa tukiita mikutano kila kijiji, na kwa hiyo kijiji ndio tunaandika members ya NARC Kenya, na hapo ndio tuta recruit members wao wengi katika Kenya, na tutatembea kila kona ya Kenya kurecruit members ya NARC Kenya. Mzuri kama vile wanasema sheria itaundwa ya kuwa ukiwa president ya mwanaume, mwanamke awe vice president, ukiwa gavana mwanaume, gavana awe mwanamke. Na hiyo tutaunga mkono kwa sababu hiyo ndio balancing ya community ya area yote ile iko, na itakuwa mzuri kwa sababu hakuna kelele itakuwa.
Ninaitwa Ambrose Apayo. Mimi ndio county Turkana Council of Elders Secretary hapa Isiolo, na pia mimi ni area manager bande ya Manyatta Zebra. Ninaitwa Ambrose Apayo. Mimi ndio county Turkana Council of Elders Secretary hapa Isiolo, na pia mimi ni area manager bande ya Manyatta Zebra. Leo tumekutana hapa na organizing secretary yetu wa chama chetu cha NARC Kenya, na mjuavyo ya kwamba hii ndio chama kubwa sana tangu ibuniwe kwa vyama, hata hii UDA ni changa. So tumesema katika hii timu yetu ya Azimio kulikuwa na Raila, kulikuwa na Kalonzo Musyoka na Mama Martha Karua. Sasa Kama kiongozi wetu wa Azimio Raila Odinga anaenda kufanikiwa kupata ofisi nyingine, sisi kama watu wa Kenya hakuna tasamio lingine, ni ya kwamba tu huyu mama peke yake ndio anafaa katika uongozi wa nchi, kwa sababu huyu mama amekuwa akicheza namba 9 katika siasa ya Kenya. Amekuwa mtetezi wa wanyonge, amekuwa mtetezi ya wafugaji. Asa sisi kama jamii ya wafugaji tumesema ya kwamba huyu mama peke yake ndio anaweza kuongoza nchi hii ili nchi yetu iwe na haki. Kwa sababu hata juzi katika siasa yetu iliyopita, katika wale wachezaji wa Azimio, nyinyi wote hakuna hata mmoja katika nchi yetu ya Kenya ambaye hakujua kwamba Martha Karua ndio alikuwa anacheza vizuri sana katika siasa yake. Na hata Mlima Kenya nafikiri yeye ndio alikuwa msemaji. So nataka kusema ya kwamba sisi kama wakaaji wa Ngaremara Ward tukishirikiana na ndugu zetu kutoka Oldonyiro tumesema ya kwamba kuanzia saa hii tutajaribu juu chini ili wakaaji wote wa Isiolo wajiandikishe katika chama cha NARC, wakijua kwamba hii tu ndio chama peke yake inayoweza kupeleka nchi mbele mwaka wa 2027. So tumeweka mikakati na organizing secretary yetu, na tutakuwa hata sio nyumba kwa nyumba, vijiji zote tutaenda, wodi zote tutazunguka, na ukweli ni ya kwamba watu watakuja kujua ya kwamba hakuna chama kingine sasa ambayo inafaa ambayo iko na nafasi ya kuongoza nchi 2027 isipokuwa chama ya NARC Kenya. Asanteni.
Naitwa Akeno Epeyen. Sasa mimi nakuja kuunga hii chama mkono. Nilikuwa sio chama yangu, lakini tumefinyika sana. Tulikuwa tunasema acha tutoe wanaume, pengine ndio atatusaidia. Lakini saa hii sisi wale tuko chini kabisa, tumeharisiwa kabisa. Hatuna msaada yoyote ambayo serikali yetu anasema tupelekeni wale ana nguvu, wale ana mali, hakuna. Sasa afadhali turudi kwa mama. Sisi kina mama, hata kama ni wanaume hawezi pigia Martha Karua kura, sisi wanawake tutapigia kwa Kenya. Sisi wanawake wote, Mungu ataingia kila mwanamke ndani ya roho yake, yote apate njia Mama Karua, Mama Karua.